Kwa siku ya leo.
Okay, asante, asante sana.
Sawa, tuanzie na hii hapa Three Hearts. Ina maana gani wakati tukiwa tunajua tayari tushafahamu jina la record label?
Three Hearts, yeah. I think tukifika kwenye venue pale tutajua maana ya Three Hearts.
Taratibu jamani, hizo mic sana.
Turudia hapa.
Okay, tukifika kwenye venue tutaelewa nini maana ya Three Hearts. Yeah.
Okay. Nasema unamtambulisha msanii mmoja na ni wa kike.
Yes.
Hebu mzungumzie msanii ambao unamintroduce leo.
Kwa haraka haraka niseme tu namzungumzia binti mdogo, mtoto ambaye ametoka kwenye familia duni and very talented, ana kipaji sana, mpole and msikivu, ana kiu ya kufanikiwa.
Okay, kabla hatujamsikia uwezo wake, kilichokushawishi mpaka ukasema umsaini ama ndo uanze naye kwenye lebo yako ni kipi?
Uwezo wake wa kipaji chake ndo kilichonisukuma mimi kuweza kufanya naye kazi.
Kwenye nini? Maana tushasikia wengine kama wengine wanasifiwa kwenye kuimba na kuandika. Yeye hasa wapi ukali?
Vyote anavyo, kuimba na kuandika.
Unamuona kwenye nafasi ipi hasa kwenye muziki ambao tayari wewe ni mtoto wa kike huko?
Nafasi kubwa sana kama akielewa nini anataka kufanya. Tunaongea sana na namshauri sana, lakini pia yeye ni mtu mzima, kuna anayachukua mengine anayaacha, lakini kama akiiweka ile vision ambayo tunaiongea in a serious way, akiwa serious, ni msanii mmoja mkubwa sana.
Okay, NANDY, tukio ni kubwa leo. Watanzania wengi wanasubiria kuona nini kitatokea. Wewe kama CEO wa lebo ya African Princess Label, hebu waambie neno moja wa Tanzania, nini ambacho watakiona na wataji surprise kutoka kwa msanii mpya?
Yeah. Surprise tu ni hiyo tu kumsikia akiwa akipanda pale juu. Mi niwaambie tu Watanzania ambao wanasubiria support yao ndio tunaitegemea. Lebo ndo mpya na msanii ndo huyo ambao tunamtambulisha sasa hivi tu muda sio mrefu. Tunaamini sio kila mtu ni perfect na kila mtu anakuwa na ile perception yake. Kila mtu sasa hivi ana perception yake kichwani bado hawajaona. Lakini niwaambie tu msanii ni mkali sana. Na tunahitaji support yao kubwa sana.
Okay, umemficha sana msanii na umejitahidi sana, tukupongeze pia kwa hilo.
Sawa.
Kwa nini umeamua kumficha vile na labda hajulikani kabisa kwa Watanzania, maana hatujaona hata popote akiwa anasambazwa hata picha zake.
Asante. Utaamini baadaye.
Na anatoka wapi?
Hautaamini baadaye. Kiukweli tu nikielezea hapa nitakuwa nimeshakata uondo wote. Najua nyinyi wenyewe wote hapa wengi hamumjui.
Okay.
Wengine tunasikia sikia tu.
Mtamuona pale.
Sio mbongo.
Mnasikia sikia, of course. Ni mbongo, mtoto wa kibongo kabisa, Mswahili kabisa.
Sawa, tuko kwenye red carpet. Nyuma ya mafanikio ya mwanamke yuko mwanaume.
Yeah.
Hatujamuona mumeo Billnass hapa, vipi?
Anaumwa.
Oh.
I hope atakuja, lakini ni anaumwa, yuko serious kabisa anaumwa.
Okay.
So na sijui kama atakuja, lakini mimi nilipendekeza kumwambia apumzike. Lakini kama akija nitafurahi kumuona.
Yuko yani kuumwa kwake ni amelazwa ama yuko nyumbani tu?
Ni yuko nyumbani anatumia dawa.
Anatumia
Support ya wasanii wenzio ikoje?
Support iko nzuri, nzuri sana.
Wow.
support yake mume wako kwenye hili vipi?
Ya mume wangu. Yaani niseme kama unajua ni ubavu wangu, so unapozungumzia CEO NANDY the African Princess, ujue kwamba na ubavu wangu uko pembeni. Anajua kila kitu, kanisaidia vitu vingi sana, yani mikataba yangu na wasanii, ushauri, nani aanze kutoka, yani vitu vingi, hata uzinduzi, organization, kila kitu.
Okay, NANDY, mimi nahisi swali langu kwa la mwisho, sorry bro.
Sawa na sawa.
Wewe na Billnass ni babu moja au mwili mmoja sasa hivi.
Yeah.
Lebo ni CEO ni NANDY na wewe ni familia ya Billnass na NANDY.
Yeah.
Billnass akitaka kufungua lebo, it means na yeye anataka kufungua ya kwake au kutakuwa na share. Na je, wakati unaanza maamuzi ya kuweka wasanii wa kike, yeye kama mwanaume hakuwa na kingana na wewe labda bwana?
Yangu ni yangu. Kwenye yake na msupport na kumshauri kama mke, kwenye yangu anasimama kama mume, lazima mume asimame kwa mke wake kwa kila kitu. And wasichana ni kitu ambacho yeye mwenyewe alishangaa, why, kwa nini umeamua wasichana? Nikamwambia najua unajua kwa nini naamua wasichana, kwa sababu nahitaji kuona wasichana tukiwa wengi. Huyu yuko huku, huyu yuko huku, na natamani siku hata sipo duniani kuna watu nyuma wanikumbuke kwa kitu fulani special.
Sawa. By the way, umezungumzia kuhusu swala la mikataba. Umesema wewe na Billnass mmekaa mkapitia mikataba ya wasanii, mkaangalia hichi kiko right, hichi hakiko right. Haikukopeshi kwa namna ambavyo game this time inaendelea. Issue za record labels zinaonekana kama ni unyonyaji, watu wanateseka, watu hawapati stahiki zao kwa wakati.
Wewe kukurudisha nyuma kwa namna fulani, kutokujihusisha kabisa na masuala ya lebo?
No. Kila kitu ni makubaliano. Nakaa na msanii, tunakubaliana naye. Investment anaiona. Uzinduzi tu umeuona.
Yeah, sure.
Hii ni investment kubwa sana. And kuna vitu vingi, yani anavyokuwa anazinduliwa leo kwa mwendelezo, hata watu wenyewe nje wataona kazi imefanyika. Na msanii anajua kabisa black and white. Haya mambo tu ni vikombe vinakuwa vinapishana kwenye lebo, hatuombei kwetu. Yeah.
Kitu gani zaidi huwa unamsihi ukikaa naye? Yaani huwage unamsihi sana.
Ajue nini anataka. Na asiniangalie mimi kwamba yuko na wala nilimwambia hata si inspired na mimi kwa sababu tuko pale tunafanya naye kazi, natamani awe mkubwa zaidi yangu mimi. Hicho ndo ninachokihitaji kutoka kwake. Yaani nimemwambia natamani miaka 3 mbele nikuone mbali kushinda hata mimi ambapo hapa nilipofika. Yaani mbali ambapo mimi sijawahi kuwaza kufika, yeye afike.
Venue ni nzuri, red carpet ni nzuri.
Nani
Tunajua hata hicho anaitwa kukiendesha pale kitakuwa kizuri. Investment yake ikoje? Tusikie tu ili tuweze kujua hata mtu anaposainiwa, kama wengine wanavyosemaga bana, tusije ukasikia tu mbeleni baada ya kutoka, wewe niliweka kiasi hiki. Wewe tuambie tu kwa ufupi.
Ni ngumu sana kusema tumeweka kiasi gani, kwa sababu unajua mambo ya lebo yako katika pande mbili mbili, nini vitu ni vingi. Kuna kama hivyo uzinduzi, akitoka hapa kuna media tours, kuna videos, kuna collabos, yani ni vitu ni vingi. Ye mwenyewe branding kama msanii, ukimwona tu pale utajua kwamba kabrandiwa, kwa sababu I'm 100% lazima pia tutaonyesha maisha yake ya zamani alipotokea.
Ni NANDY peke yake ama kuna mtu mwingine nyuma yake anampa support backup?
Nani
Ni NANDY peke yangu.
NANDY peke yake.
Yeah.
Samani NANDY, nilikuwa nauliza kitu kidogo. Tumeona swala la mikataba kama ulivyozungumzia, lakini pia na usajili wa wasanii BASATA. Sijui hili umezingatia kabla ya kumpeleka nyumbani au kumintroduce kwa Tanzania?
Of course ameshasajiliwa BASATA. Kila mahali amesajiliwa. Yaani yule leo anasimama pale ni msanii aliyokamilika kwenye kila kitu.
Anakuja na album pia ni.
Utaona.
Sawa, ni msanii mpya. Sawa, msitue bwana. Ni msanii mpya. Nataka nijue, tunafahamu kuna matamasha mengi ya muziki hapa nyumbani, WASAFI Festival, Mziki Mnene na mengine.
Yeah. NANDY Festival.
NANDY Festival. Ushiriki wake ukoje?
Anayumba huyu.
Nafasi hiyo ikoje kwa upande wake ikitokea pengine kuna matamasha na wanamu perform?
Sasa ndio maana tumetoka ile perform. Ni biashara, tutaongea, it's a business. Ndio maana tumemleta aimbe ili aende akaperform alipwe. Ni biashara, kishindikani kitu. Popote anaimba.
NANDY, wewe kwa upande wako experience tayari unayo, unajua vita ya muziki, unajua hasara yake, unajua faida yake pia, unajua pressure yake pia.
Aya pia. Yeah.
Wakati anatoka Zuchu ulifananishwa naye sana nini, ukasimama, ukalipitisha likapita.
Okay.
Kwake unaonaje pressure anaweza kwenda?
Hakuna msanii anaweza kuhandle, unajua tena ni mwanamke, kwa msanii mpya special, hakuna ambaye ataweza kuhandle, lakini uzuri tumeshaongea naye. Comment nzuri zitakuwepo na comment mbaya zitakuwepo. Kwa hiyo yeye ni lengo ni kufocus. Uzuri mmoja, mfano mzuri anao kwangu mimi. Yeye mwenyewe akikaa na mimi ananiambia, Dada NANDY, yani wewe umefocus sana na kazi, yani napenda kwako, yani wewe kazi ni kitu ambacho kiko mbele. Hata nikikaa naye akiona simu zangu, mipango yangu, ananiambia natamani siku na mimi nikae niwe kama wewe, na wewe utakuwa zaidi yangu mimi. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu ambacho kitamsumbua.
Sawa, kitu gani ambacho hupendi kuona kabisa akifanya?
Yeye mpaka sasa hivi bado sijaona, kwa sababu kile kitu anachokifanya anakifanya kwa mapendekezo yetu.
Yeah,
Sasa sijajua kwamba ni kitu gani ambacho hatopenda, hatofanya, mimi sitopenda.
yani wewe, yani ukiona kafanya disappoint.
Yeye akifanya kitani disappoint. Sijui kwa kweli.
Mbona umekuwa emotional sana?
Yeye nafikiria ni akifanya nini, yeye ni binadamu, ana uhuru wa kufanya kitu chochote. Na anajielewa. Kwa hiyo naamini sidhani kama atafanya kitu cha kunifanya mimi nisipende.
Okay, thank you. Thank you.
Asante.